After kupelekeana mattress, gas, shoppings, viatu, unga. Bado UDA imeshindwa. Bado UDA imeshindwa.
Tumetenga bilioni 1 za kupea watu wa Ol Kalou, watu wa Ol Kalou.
President William Ruto mahali yuko saizi niko sure anapiga watu makofi. Because imagine losing a by-election you may spend over a billion shillings. Una lose by 83% margin. 83% margin to your former deputy president. Mtu mwenye ulimwekelea maneno uongo akakuwa impeached, anakunyorosha in a by-election uko na government machinery. Yaani mpaka wamepeleka makarao, wamefanya kila kitu, but still wamenyoroshwa. Watu wa Ol Kalou wameongea bana. Good job watu wa Ol Kalou manze. Yaani and that should be the trend nationwide bana. Inafaa kuwa trend everywhere. Dennis Itumbi alikuwa anaongea maupuzi zake hapo hivyo hapo around 5 p.m., then 6 anapeana congratulations, as in hawaamini, hawaamini bana, the people have spoken. Imagine hiyo momentum ikiendelea tu hivyo pole pole. Alafu wa Interior Minister Kipchumba Murkomen anakuja hapa anatuambia ati wataenda kuinvestigate ati magoons wametoka wapi. Goons gani wako na government machinery bwana? Ah, kwani si ni mafala? Make it make sense bana. Ai. Ol Kalou beautiful scenes man. Imagine momentum tukaenda nayo hadi 2027 manze, one time inakuwa reality. I don't even care about DCP, but I'm telling you they've just set a wonderful pace. Na nimenotice kulikuwa mpaka na waria fulani huko alikuwa na contest mpaka nikajiambia, hey, this is just interesting, but this is beautiful man. Sasa unaona apologist wa gava, wale mabloga wa gava wanajaribu kui downplay like it's not a really big thing, yet they invested so much time, they invested so much effort just putting out fake news. Already wako washaanza asubuhi, mpaka nilikuwa nishaona already saa 9 washaanza kupeana some fake polls ati iko 50-50, and I'm like 50-50 gani? Na tulikuwa tunajionea na macho yetu tu DCP, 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 DCP. Beautiful scenes man, beautiful. But you know the thing is, such a tiny by-election, how can you spend so much money on a tiny by-election kama hiyo? Make it make sense bwana. IEBC, IEBC, Tumewamark.
Mimi naye leo kama iko kitu nimelearn, usiguze mlima. Rigathi Gachagua leo mahali analala. Apepetwe, apepetwe huyo jamaa kwetu sawa because hey, Methu! Methu! Methu!
Hey, Methu.
Anakumbuka kaibo kwenye Methu aliimba. Kwenye aliimba. Twenda Kamau. Twenda Kamau.
Ai.
Mimi naambia watu wa Ol Kalou.
Methu hadi akafunga kitambaa kwa kichwa.
Akafunga kitambaa na akaweka leso hivi.
Sasa Methu wewe, kwenye unalala leo upatiwe ile thermos yako ya chai kwa bili yetu.
Narudi ambie Ruto pia leo tunakuheshimu lakini hatukuogopi.
Lakini tukuogopi.
Tukuogopi. And when we say that Mount Kenya people take elections seriously, don't tell me why 6 laini ilikuwa imejikunja, makazi zimefungwa, watu wameenda kuvote. I must go. Lively, lively, tutakuwa live recording, live recording. Ah, am I not happy? I embarrassed kusikianga poa, but unaona Olk mumenirudishia tenfold. 10, because tell me when on at 63 out of 144 polling stations, Samuel Sami Douglas Kamau Waweru akona 17,000 votes. Moshina wa Moshina akona 2000. Moshina, watu walipewa mpaka viatu Moshina. Watu wakapewa mattress. Moshina ushuke kidogo ashinuo. Chunga usishinuo. Chunga. Itakuwa deadly. One time. I'm so happy. I'm so happy today. Ai! Greener pastures.
Rigathi Gachagua alikuwa anasema musiguze mlima, musiguze mlima. Ndio hiyo Ol Kalou. Huyo mnaona hapo juu, huyo ni shosho ametolewa kwa kitanda aende apige kura.
Huyo shosho miaka ni 100 kwenda mbele, si kurudi nyuma, kwenda mbele huko 140 150 years. Ameambiwa kuja kuja kuja, oka oka oka, todie todie todie, kawekwa kwa fikifiki, ndio hiyo amepiga kura. Ukiwa kwa hospitali unatolewa, unaambiwa kuja, utapona baadaye. Saa hii hakuna kunini kukaa kwa hospitali, kuja, unapelekwa, unapiga kura. Huko ni Ol Kalou. We. Mali imefika sasa, Methu atumwe kila mahali sasa. Aende ya campaign huko. Kumbe unaona nywele mandefu, hiyo ni nini? Hiyo ni akili. Hai, watu wa Ol Kalou, watu wa Ol Kalou, haki ile investment zimeenda zote. Mungu anawaona.
Are you playing? What type of plane is this?
Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Si mumejionea Kasongo hakuna kura atapata Mount Kenya in 2027. Eh? Hata apeane nini, hata akuje apeane nini, hata atoe kidneys zake atupatie, 2027 Ruto is going home. Sasa kitu tunafaa kufocus ni tunaweka nani hapo 2027 kama si Matiang'i, eh? Tuweke tu Matiang'i, mtu tunajua atatufanyia kazi bila siasa, mtu tunajua ako sober na mtu ako direct. Ama mnasema aje? Because to be sincere, Ruto is not coming back in 2027. Now tumebaki kwa tunataka nani? Mimi kwangu, mimi nataka Matiang'i juu ninajua atatufanyia kazi bila siasa. Above all, mambo ni one time.
Yes, Ol Kalou. Rudisheni vitu ya wenyewe bana. Nyinyi hamjafanyia huyo jamaa poa. Hamjafanyia rais poa nyinyi watu wa Ol Kalou. Mmeletewa hadi meli, boat, mablanketi na ma mattress. Eh? Kwanza kuna mama nimependa sana hapa amesema yeye alikataa mablanketi na mamattress. Kuna wagonjwa hospitali wanafaa kupewa hizo vitu. Yeye amesema she does not deserve and alikataa. Huwezi pata Wakenya wazuri kama huyo mama. Those are the best that we have in this country. Lakini kweli tuseme tu Mungu anaweza kupatia akili ya kuwin elections kama ya William. William anashinda elections, ana MP Chesire akararua Chesire kofi kwanza, akakuwa MP wa Eldoret North 1997. 2002 akaingia mambo ya KANU, akapenya, akarudi bunge na KANU. One of the few people walirudi serikali na KANU. Wale wengine sisi tulikuwa tu PNU, Panua, tulikuwa tunaitanga PANU, oh, ile NAK, kumbe ilikuwa NAK kabla PNU. Used to be NAK. Tukapigia kina Ngilu, kina Wamalwa, kina Moody Awori, tukasema yote yawezekana bila Moi. President Waziri Rais William Ruto akarejea, akarudi. Easy win. 2007 akajipata Pentagon. Akajiingiza ndani kidogo, kuna akasukumwa Hague. Haya. In the meantime, he was solidifying his support in Rift Valley. Shika sisi kabisa, akatukamata kabisa. Kass FM na ule jamaa mrefu ule anaitwa Arap Sang ule the tall guy. Akaanza kuindoctrinate watu, oh, usipochungu, oh, mjipende nini nini. Lakini pia mimi nalaumu watu wa Mlima kwa sababu pia nyinyi mlichukua serikali 2002 mkatuangamiza, mkatuangamiza, na sasa tukaanza kujipenda, tukaanza kujijali. And everything that William Ruto was singing to us through the tall dude Arap Sang was music to our ears. That is how we were able to consolidate our community. And we became one of the most formidable voting blocs in the country.
Tulisema Kenya ni home. Enyewe hii nayo Kasongo haezi hepa. Ol Kalou mambo ina boil very nicely. Mpaka mnasimamisha gari ya polisi, mnawaambia washuke na wafungue bag zenye wamebeba. Hey, enyewe Kenya ni home. Now this is the way to go. Watu wengine muanze kutake notes. Hii nayo hatutaki mchezo.
Gari yote.
Kenya ni nyumbani.
Hakuna mtu ana haja na kuwaibia kura. Hakuna mtu mnaibiwa kitu hamna, na hii msimamo mkuwe naye hadi jioni. Hatutaki kuita media kwanza kuwadanganya. Simameni kwa hii msimamo hadi jioni. Kura yenu haiibiwi, ni mnyoroshwe na mnyoroshwe na muende kama mmenyamaza. Ushindi tunawachapa tu halali, na msidanganye, kubalini matokeo. By jioni ni kusaina na mushina